Akina mama huko kaunti ya Samburu wamekabili mawimbi makali ya tamaduni za kutegemea waume wao kwa kila kitu na haswa kifedha na kukumbatia uwekezaji kupitia makundi yao vijijini. Hali hiyo inawawezesha kuanzisha biashara ambazo zinawasaidia kumudu mahitaji ya kimsingi ya familia zao.
Hiki ni kijiji cha Sesia, Samburu Mashariki. Tunakaribishwa na taswira hii ya kina mama walioketi chini ya mti huu, utadhania wanapiga soga, japo wamefika hapa kushiriki mkao wa kuwekeza. Kila mwanachama anatoa fedha kulingana na kiwango chake na kunakiliwa katika daftari hili, huku sanduku hili likitumika kukusanya fedha hizo. Wanadai kupitia kundi hilo la uwekezaji maisha yao yamebadilika, kama inavyobainika manyata hii ikitumika kama duka la biashara.
Hata watoto wetu wa shule hawahangaiki kwa sababu tuko na pesa ya My Samburu Woman, na hata wazee hawana power ya hiyo pesa kwa sababu si yao. Na mama kwa manyata mama ana nguvu ya mbuzi ya mzee ama ng'ombe.
Mita chache kutoka hapa tunakutana na Lemeku Lenta, mwenyekiti wa kundi hilo Sebuleni. Amegeuza nyumbani kwake kuwa duka.
Amu tulipoanza hiyo biashara yetu ya My Samburu Woman tulisaidika sana. Tuko hata na maduka hata karibu, hapa karibu tunauza vyakula, mchele tunauza, unga, manguo, tunapata pesa za kutumia kwa watoto wetu na tunapata pesa za kupeleka watoto shule na kununua hata uniform.
Baadhi ya wateja wanaofika hapa kununua bidhaa wameelezea kuridhia kuanzishwa kwa maduka hayo vijijini.
Siku hizi hata hatutegemei soko sana, tunategemea maduka kama hii yenye iko nyumbani, unakuja unapata vitu kwa haraka, familia hawawezi lala njaa. Hata kama wewe ni mchungaji unapitia, unachukua chakula yako na unapelekea watoto nyumbani.
Sokoni.
Maduka kama hizi yenye iko kwa nyumbani kwa watu ndio inasaidia, kwa sababu huku ni interior sana, hauwezi pata investors wanakuja kufanya big businesses huku because pia accessibility iko mbali from nearby towns.
Irene Nanyu, mwasisi wa kundi hilo, amesema hiyo ni njia ya kuwapiga jeki akina mama kutoka jamii ya wafugaji kujiwezesha wenyewe katika jamii pasi na kuwategemea waume zao.
Tunawaelimisha pia kuhusu biashara, which is an alternative source of livelihood for them, kwa sababu saa hii kuna jilali sana hapa, unaona mbuzi mingi zimekufa, na saa hii tumeona mafanikio makubwa sana kwa sababu wamama wetu wengi wamefurahi sana, wameweza kuanzisha biashara zao.
Kitu inaitwa cultural change. Sasa wakina mama wanaendelea kushika kazi nyingi, kufanya bidii, na tunatumaini ya kwamba wazee wanaweza kuendelea pamoja na hawa kufanya kazi ya maana sana.
Kupitia kundi hili maisha ya wengi yamebadili, wakiwezeshwa kimapato na hata kiuchumi, huku baadhi wakikiri kuwasomesha watoto wao kupitia ushirikiano huu kijijini. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Sesia, Samburu Mashariki.